Kwa jambo langu la kwanza kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, ule uongozi wote unaohusika hapa, fanyeni kazi ya kuhakikisha panakuwa safi. Lakini jambo la pili, hii ndio bichi muhimu sana hapa kwetu Dar es Salaam. Ina urefu wa kilomita karibu 2 plus. Maana yake ni bahati kubwa kuwa na bichi ya namna hiyo kwenye ukanda wetu huu. Kwa hiyo tunapaswa tuitumie kuingiza pato la serikali, na tunapaswa pia tuitumie kuleta utajiri kwa wafanyabiashara. Ukipita hii njia utakuta Mheshimiwa Meya, upande ule kule watu wameendelea kujenga kule. Mimi kama mkuu wa mkoa sifurahishwi na ujenzi unaoendelea tena kule. Hapa inawezekana mlijenga kuwasaidia watu wengi, lakini kama kuna hela upande ule mmeshachukua, hizo hela mzirudishe kwa wenyewe, kwa sababu lazima tufike wakati tuwe na uwekezaji wenye tija. Mabalozi pale wameanza kulalamika, hatuna kitu kipya tunachowekeza. Watu wetu wanahitaji kucheza michezo mbalimbali, hatujawaangalia pia kwenye uwekezaji huu. Siku za Jumamosi na Jumapili ukija hapa wamejaa watu, kumaanisha nini? Kwamba hii ni miongoni mwa beach za wanyonge, beach ambayo ni kimbilio la kila mmoja, lakini inabidi pawe pana hadhi ya kumaccommodate kiongozi mpaka mtu wa chini. Kiongozi akija hapa afurahia na kwenda kukaa wapi? Mtu wa kawaida akija naye afurahia na kwenda kukaa wapi? Lakini hizi bichi bichi zetu hizi zingewekwa katika mazingira safi, maana yake hapa ndio mahali panapobeba jina la Kinondoni, jina la Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona kule pia ule uendelezaji tukizubaa, maana yake wale tutaendelea kwenda mpaka Tanzanite, halafu tunachokiingiza kitakuwa hakina tija kwenye pato la mkoa wetu. Sasa mstahiki meya upo kule kwenye halmashauri, kwenye baraza, mkuu wa wilaya, hata hizi pavements ambazo mnaziweka hapa kwa pesa ya umma, ningelikuwa ndio mimi niko kule ningelisema kila mfanyabiashara anayeingiza kipato hapa aweke pavement mwenyewe hapa, kwa sababu kama pana biashara nzuri, wapeni mwaka mmoja pavement, nyinyi fyatueni pavement, watachukua kwenu kwa kuchangia pavements. Kwa mfano niwaulize jambo dogo, ukienda pale Wavuvi Camp, bia inauzwa karibu shilingi 10,000 sio 8,000 pale. Anashindwa kuweka pavement, si yule mtu anashindwa, anaweza. Lakini jambo nyingine, mkuu wa wilaya, hapa pia ni maeneo baadhi ya wafanyabiashara wenye uwezo na wenye mashine wanakwepa kodi. Hizi pavements ambazo mnazungumzia hizi ni kodi ya siku mbili tu hapa. Kwa hiyo wekeni mpango na utaratibu maalum, wale wenye mashine ya kutoa risiti wasipotoa, kamateni wale. Kuna sheria. Biashara tusiende na tusipende kubembelezana sana katika utaratibu. Kama mnaingiza pesa, ipe serikali kipato chake. Kama hauko bado kwenye hiyo level ya EFD, basi wewe utalipa pango lako, utalipa umeme. Lakini jambo la tatu, tupate mpango mkakati wa namna ya kutoa maji taka yaliyopo. Sasa hivi watu wako wengi sana hapa, watu wa DAWASA. DAWASA wako wapi? Sijui kama mna mpango wote hapa. Mwisho wa siku hapa kitaruka kipindupindu hapa. Kikiibuka kipindupindu hapa, hapa tunapafunga. Tukifunga hapa tumeshaitia itilafu ajira za watu zaidi na zaidi na zaidi. Kikija kipindupindu kanda huu itabidi tufunge hapa. Lakini pia hapa kila siku polisi wanahangaika siku za weekend. Punguza gari watu wavuke, punguza gari watu wavuke. Tungekuwa tumepaboresha vizuri zaidi. Barabarani hapa tunaweka miundombinu inayojiseti yenyewe. Mtu kutoka kule atapunguza, atafunguliwa gate, ataondoka. Kwa sababu hapa pana ni starehe zone, ni zone vuta kitu. Kwa hii message nafikiri mmenielewa. Coco Beach oye. Inawezekana hamtanielewa leo, kwa sababu natamani ungefanya biashara zako leo. Lakini nataka niwathibitishie, nikisikia kuna hata harufu ya kipindupindu kesho, Hapa napiga loki pote. Na ukikuta mtu anakuwa mchafu, huyo mkamateni, ikiwezekana mzabeni hata vibao, kwa sababu anawahatarishia biashara yenu, na mwisho wa siku ataibuka magonjwa. Mkifunga biashara mtakula wapi? Coco Beach oye! Nyie mkifunga biashara hamna mahali. Mkienda kule kwa Mheshimiwa Mpogolo kule atakwambia rudini huko huko kwenu Kinondoni. Mkija tena huko unasema kumefungwa. Kwa hiyo lindeni eneo lenu linalowapa chakula kwa kuwa wasafi na kuwa wabunifu zaidi. Kwa baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Endeleeni kuwa mabalozi wazuri.
Ni kweli eneo hili la Coco Beach ndilo eneo pendwa kwa mkoa wako wa Dar es Salaam. Hata wanaotoka Ilala, nashukuru na mkuu wa wilaya Ilala yupo, hawawezi kufurahia weekend ama sikukuu bila kufika Coco Beach. Watemeke vivyo hivyo, wa Kigamboni vivyo hivyo, na wa Ubungo hivyo hivyo. Kwa hiyo tunalazimika tuliboreshe eneo hili kwa sababu pia ni moja ya chanzo cha mapato ambacho kinachangiwa na wilaya nyingine za mkoa wa Dar es Salaam ambacho kinaneemesha wilaya yetu ya Kinondoni. Sisi kama manispaa ya Kinondoni, wakati tunaboresha vibanda hivi chini ya uratibu wa ofisi yako ya mkuu wa mkoa, tulipanga na eneo hili tulifanyie mkakati ili walau liweze kuendana na mandhari nzuri ambayo sasa hivi tumeitengeneza. Lakini kipindi kile alijitokeza mfadhili chini ya ofisi yako ambaye alionyesha interest kwa kutumia ile corporate social responsibility kwamba angeweza kutengeneza eneo hili yeye mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya nadhani mambo ya mfadhili huyo hayajakwenda vizuri. Sasa sisi kama serikali yako ya wilaya chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa wilaya na sisi manispaa tumetenga katika bajeti yetu, na kwa kuanzia tumetenga kwenye bajeti jumla shilingi milioni 300 ambazo tutazitumia kuweka pavement kwenye eneo hili mpaka unapoingia barabarani. Hiyo ni kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili tutakwenda kwenye eneo pale kwenye eneo wanasema Wavuvi Camp, na hapo kuna parking nzuri na kubwa na inategemewa na watu wote, lakini parking ile haiko katika mandhari nzuri, nalo eneo tutalileta vile vile kwa ili wao wananchi wanao hapa waweze kufurahia eneo hili katika nyakati zote iwa ama masika. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa hii ipo na mikakati, lakini pia baadhi tutaendelea kushirikiana na ofisi yako na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kero hizo tunazitatua kabla ya maboresho makubwa ambayo tumeyaweka katika mipango yetu ya kuliboresha eneo hili la Coco Beach. Naomba kuwasilisha.